Sema huku kumebadilika sasa hivi. Yaani mazingira yamebadilika. Hadi hata sijategemea kama nitakuta hivi watu wamejenga.
Ndio hivyo. Kila siku ukija kumebadilika. Na hivyo leo una haraka haraka zako na hizi mvua.
Leo na haraka kweli leo. Hizi mvua zinakera hizi unajua.
Hata kukaa hutaki.
Ah ah. Sasa nikalie nini?
Lakini Etela mdogo wangu, unajua yule mbaba wa watu anaweza kagairi. Unadhani kwa mapesa aliyokuwa nayo kuna wanawake wangapi wanaitamani bahati hiyo?
Sasa dada, siku ile ulinipa uhuru wa kuchagua kuamua. Leo mbona kama unanichagulia kuamua?
Nilikwambia vile makusudi ili nione wewe utafanya nini, lakini nikagundua akili yako haiko sawa. Hivi kwa mwanamke mwenye akili zake timamu anaanza kufikiri kuamua?
Dada, swala la kuolewa si jambo dogo kama unavyozungumza. Swala la kuolewa ni jambo kubwa ambalo limebeba mustakabali wa maisha baadaye ya mtu. Endapo ukikosea kuolewa, utakuja kujilaumu maisha yako yote.
Na huo ndio ujinga wako. Pale umefuata pesa au ndoa?
Sasa dada, tunaenda kuishi pamoja kama mke na mume. Sasa si ni ndoa hiyo? Na baada ya hapo unafikiria nini kitatokea? Si watoto? Je, unawezaje kwenda kuzaa watoto na mwanaume usiyemhitaji? Huko si ni kuwatesa watoto na kujitesa wewe mwenyewe?
Uteseke vipi? Na kati wewe utatoka na pesa yako ya maana, na hao watoto baba yao wana mapesa. Hayo mateso unayozungumzia ni mateso gani?
Lakini dada, kwa nini unisikilizi? Kwa nini huthamini hisia zangu? Thamani ya mtu sio pesa. Ninaweza nikawa na pesa lakini nikawa sina amani. Ni bure tu.
Wewe unaleta hadithi za vitabuni, eti binti mfalme amempenda kijana maskini. Hebu kaishi hapo kwenye mapesa uone kama hiyo amani haitakuja. Acha utoto wewe. Sisi tumeishi kwa shida, tena bila wazazi. Mimi dada yako nilipambana mpaka hapa nilipofika, na wewe umesoma. Leo umepata bahati kuyafanya maisha yetu yapate unafuu, unaleta ujinga wako, unaenda kuolewa na maskini mwenzio. Hii sikuleta shida kwenye familia?
Dada, nikuulize swali.
Ehe.
Unamfahamu vizuri huyo baba?
Kwa kiasi chake.
Ni kweli amefiwa na wake zake wawili?
Nasikia sikia.
Ni kwa nini? Jifikirie hilo swali. Utanipa majibu wakati mwingine. Naomba unisindikize.
Yaani watu wengine sijui wakoje. Wewe si ambaye umekuwa nani? Yaani kukosa ukosea ushinde kuambiwa wewe ni nani?
Sikiliza. Hayo ndo mambo nisiyoyataka. Na nilikwambia mapema.
Sio kama hivyo. Hii sasa imezidi Linda. Na imekuwa ni too much.
Too much vipi? Wakati nimekwambia siku hizi kazi zinakuwa nyingi. Na ninatumia akili kubwa sana kuwaza biashara zangu. Bado naona niongezee stress.
Stress? Kwa ina maana hicho tunachokizungumza hapa wewe kielewe. Wewe kikuingia akilini kabisa.
Sasa kuna maisha bila pesa? Kuna mapenzi? Hivi na mimi nikiamua kukaa tu nyumbani, kwa hii hali ya maisha itakuwaje? Naomba uniache nifanye mambo yangu. Niache kabisa.
Kwa hiyo wewe unataka ufanye vile unavyojisikia wewe tu. Urudi nyumbani hapa muda unaotaka. Eti ukiulizwa kisa unatafuta pesa, pesa gani? Sikiliza wewe.
Mimi ni mwanaume na hakuna mwanaume yoyote atakayekubali kuishi na maisha unayofanya wewe hapa. Lazima ujitambue.
Sasa wewe unatakaje?
Inatakiwa utambue kuwa wewe ni mke wa mtu.
Alafu nikishatambua
Hapo sasa inapotakiwa uende kwenye mifumo inayotakiwa kuishi mke wa mtu, sio hivyo kuishi unavyoishi wewe kiuniuni.
unatakiwa unielewe. Hizi ni biashara zangu umenikuta nazo na ndo zinazoniweka mjini. Huko radhi utakaa, hauwezi. Mlango uko wazi.
Kwa hiyo sasa naona hapa sasa tunaanza kutishana, si ndio hivyo?
Tunatishana vipi na ninakwambia ukweli?
Wewe hivyo visenti vyako ndivyo siku hizi vinavyokupa jeuri, si ndio?
Bwana ye, nimeisha kupa utaratibu wangu. Huko tayari utaufuata, hauko tayari uamuzi ni wako. Samaya anajiona amekuwa. Basi acha hangaike na maisha yake.
Una uhakika na unayoyasema?
Sasa shangazi, unadhani atakuwa wapi?
Ndio hatuwezi kujijua mpaka tujiridhishe.
Kwa kweli mimi siwezi kupoteza muda wangu kumtafuta mtu mwenye akili timamu.
We mtoto, usiseme hivyo. Yule ndugu yako, na dunia sasa hivi imeshabadilika. Unaweza kuwaza hivyo, kumbe mtu yuko kwenye matatizo.
Naweza nikawaza hivyo kwa mwingine, lakini sio kwa Samaya.
Linda, hebu nenda kwanza katoe taarifa polisi.
Sawa, lakini sitanyanyua mguu wangu kwenda kumtafuta.
Wewe nenda katoe hizo taarifa huko polisi, alafu mambo mengine tutakuja kuyajua baadaye. Kwa hiyo unahisi hata zile pesa atakuwa yeye kazichukua?
Shangazi, sio ninahisi. Hakuna mtu mwingine wa kuweza kufanya hivyo pale nyumbani kwangu.
Hivi Samaya anaweza akawa kafikia hatua kama hiyo kweli?
Lakini unakumbuka wakati anaanza? Nilikuwa nikimsema, wakati mwingine mama anaona ninamuonea. Sasa ameisha kubuhu. Atamwambia nini amsikie?
Hizi tabia atakuwa kazitoa kwa nani?
Tatizo ni mazingira ya chuo. Baada ya kukutana na watu tofauti tofauti, wengi ndio wanapobadilika.
Hapo cha msingi ni kuomba Mungu tu awe salama na tumpate huko aliko. Mambo mengine tutakuja kuyajua baadaye.
Kwa hiyo anataka ninyanyasi kisa hivyo visenti vyake.
Au kuna jambo umemkera?
Jambo gani? Linda siku hizi ana matatizo, tena matatizo makubwa.
Sasa hivi ni kweli ana kazi nyingi au ana wanaume wengine?
Hilo sijui kiukweli, ila naweza kuamini hilo, maana kama ni mwanamke wa mtu anarudi nyumbani saa 7 mpaka saa 8 na kautwika ntwi kalewa huko ndani. Sasa usiku ukimgusa utasikia mimi nimechoka, tena niache kabisa, niache kabisa. Sasa hivi kweli shemeji, hayo ni maisha gani?
Maanake amekwambia njia nyeupe.
Sasa hayo sijui ndio maneno gani na yanatokea wapi na yana maana gani hayo?
Maanake ndio hiyo.
Shemeji, mimi naomba uongee na Linda vizuri, tena umwambie ukweli. Haya mambo anayoyafanya sio mazuri.
Tatizo lako umempenda
sana.
Mapenzi bana. Sawa, najua inauma.
Mimi nakuomba ujitahidi kuzungumza naye. Mimi naamini wewe ni rafiki yako mkubwa sana Linda, na ile atakuelewa tu. Jaribu kufanya hivyo.
Sasa si unajua kama mtu wenyewe yuko busy, ila subiri nitazungumza naye.
Haya bwana shemeji.
Kwa hiyo Gode, mkola mkubwa wako umekutisha.
Ha, wapi? Yule anisumbui wazee.
Sasa mwanangu, toka siku zote umefanya nini?
Nyie subirini. Mambo yakikaa sawa mtaona matokeo.
Ila unajua kama upande wa babako nao wanapambana?
Wale sasa hivi hawapati chochote. Walifanikiwa tu wakati ule mimi nilikuwa skuli, alafu hata akili ya kujua haya mambo ilikuwa bado.
Unajua Gode, mwisho mtakuja kurogana.
Lakini Gode, tuongee yote. Unajua tusipokuwa makini tutaikosa hii deal.
Hakuna. Wewe usijali. Mambo yatakaa sawa tu.
Unajua Gode, hii issue si ya kuichezea. Utapoteza utajiri mkubwa. Kila kitu kiko sawa.
Mambo yatakaa sawa tu.
Ndio hivyo, Waswahili wanasema supu ya mbwa unywe ikiwa bado ya moto.
Msijali. Jaribuni kuwaomba wavute subira. Pesa itapatikana muda si mrefu.
Mwana vipi?
Nzuri sana. Mwanangu, hii dunia yetu ya sasa hata sijui na kuendea kama tutaiweza. Hivi kweli kama Samaya kaacha chuo kaenda kufanya ujinga, anafahamu thamani ya elimu kweli? Kapata mtu wa kumsomesha, yeye anakwenda kufanya ujinga eh?
Hiyo ni akili ya mtu tu. Mbona wako wengi wenye umri kama wa kwake na wanasoma vizuri.
Wapo kweli, lakini ni wachache. Wengi wao wanafanya kama hivyo.
Na ndio maana nikasema kila mtu na akili yake.
Haya, na wewe mjomba wako kapiga simu hapa, anauliza umri unazidi kwenda, mbona utuletee huyo mkwe wetu? Unapaswa kuwa na kwako sasa hivi.
Mi kwa sasa bado na mambo yangu mengi sijaweka sawa, hivyo nikiingiza na vingine vitanivuruga tu.
Unataka mtoto wa uzeeni eh?
Kupata mtoto ni majaliwa ya Mungu. Unaweza ukaolewa na usibahatike kupata watoto.
Sawa, ni mipango ya Mungu, lakini kwa sasa tunahitaji mipango yako, sio unaguna. Wenzako wote wa rika lako sasa hivi wameolewa wengine, na wengine wana watoto mpaka watatu.
Hayo ni maamuzi yao.
Wajitoe ufahamu tu, utakuja kunikumbuka.
Ushaanza vitisho vyako.